Toa mkono kiunoni. Ulisema alikuwa mteja wako tu akikupitishia mchicha kila siku asubuhi.
Ndio afande, mchicha na matunda.
Na kama ndivyo, kwa nini pete yake ilikutwa ndani ya nyumba yako?
Ni kwa sababu siku aliiacha pale kwangu alisahau baada ya kuivua. Pindi nilipomuomba nimenyee machungwa pamoja na kuchambua mboga.
Kwa nini ulimwomba akumenyee hali ya kuwa kazi yake yeye ni kukuuzia tu na tayari alikuwa ameshaikamilisha?
Nilikuwa na sababu ya kufanya hivyo tu ili mteja wangu ajihisi huru.
Nyumbani kwako kuna nini ambacho kilikufanya uhisi kwamba yeye hakuwa huru?
Hapana chochote afande, ila nilihisi hivyo tu.
Unadhani kwa nini polisi wana mashaka na wewe katika kesi hii?
Sina hakika ni kwa nini, ila ninadhani katika kutafuta wapi waanzie kesi yao.
Kwa nini sasa uwe wewe?
Nadhani kuna mtu atakuwa kanichomekea tu.
Kwani kwenye grupu lako mko wangapi na unahisi nani atakuwa amekuchomekea na kwa nini?
Tuko sita afande. Sijui chochote afande.
Aha. Sasa sikiliza. Hautafika kituo cha polisi. Hili swala nitapambana nalo mimi mwenyewe na ndio maana nimekuleta huku. Kwa sababu Margaret ana ushahidi mkubwa sana wa siri na kuna sababu za kifo chake. Kwa hiyo ukweli wako ndio utakao kusaidia kabla hujafika kituo cha polisi.